Na mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani ikiwa ni Kuzacha, sehemu ya mduara wa Maliwaza, sehemu ambayo sisi hujadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Na mtazamaji, mada ya leo tunauliza ni sawa mwanamke kuacha kazi ili awalee watoto? Ni sawa mwanamke kuacha kazi wakati hapo kwenye ndoa na amepata watoto ili aweze kushughulikia majukumu ama kuwalea tu watoto, kwa sababu wanasema kuwa wengi wa wanawake wakati ambapo wako pale kwenye kazi hawapeani ile 100% katika kuwalea watoto. Na mtazamaji, kama kawaida, waweza kuchangia mada yetu ya leo kwenye mtandao, kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tupee maoni yako kuhusiana na swali letu la leo ama mada yetu ya leo, na bila shaka mtazamaji, tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza. Karibu, naitwa Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima kwenye studio. Nianze naye Bi Maliwaza. Shikamo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Wapendaye
Ni wapendaye wako sawa wengi.
wangapi?
Sinaruhusiwa, naruhusiwa kupenda wengi.
Ndio.
Nani?
Okay.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Owen. Okay.
Ati Isabu, rudia.
Owen, Okinyi, Fadhili, Ben.
Sasa wote unawapenda, nani anampenda sana kati ya wao?
Mzee Kobe.
Unanichekesha. Kabla tuwasili hapa, mdosi tu mmoja wetu akapita akaniona naongea na wewe ni vizuri, twapiga stori kuhusu mduara, akasema mama ukipotea huyu atapiga ripoti aseme kule amekupeleka. Namwambia hata paka wazee unywa maziwa.
Umesikia Rashid?
Nimesikia.
Abdalla, ujambo?
I say nashukuru Mungu.
Umesikia hii wiki kila Mkenya ni mwanasheria.
Hata ankole pia wa mwanasheria, naweza hapo naweza nikakubaliana na wewe. Ankole mwanasheria. Na tukurudi kwa Papa Owen. Unajua nyinyi hamjui jina lake la Papa Owen.
Anaitwa Papa Owen.
Papa Owen. Nyinyi mnamuona hapa kwa mkimuona kama sasa.
Kijana mdogo hivi unamuita papa, unamzeesha.
Papa Owen. Aya.
Naweza kuwa mzee tu nini kijana, lakini akili nzee.
Akili nzee.
Ama lile jisauti lake ndo limfanya ufanye, maana atakuja hapa asubuhi.
Bas.
Aha.
Rashid atoka kama atoka maji moto.
Si ya kiume anaganga, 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 anaganga simba akinguruma hivyo watoto anakaa square.
Kabisa. Na mtazamaji, bila shaka moja kwa moja tuelekee kwenye mada yetu ya leo ambapo tunasema ni sawa mwanamke kuacha kazi ili awalee watoto. Na leo nataka kuanza naye Abdalla Mambo.
Naam.
Maoni yako ni yapi kuwa mwanamke wakati ambapo inaonekana kuwa kazi yake inazidi ama inachukua muda mrefu, ni bora aweze kuacha kuweza kuwalea watoto ama mtoto?
Mwanzo kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu na vile vile aliyotoa mada, kichwa cha mada ya hivi leo. Basi Mungu alimuongelesha. Mungu alimuongelesha, wallahi nakwambia ukweli. Sababu gani huyu amerudia yale aliyosema Mwenyezi Mungu? Mungu hakusema wanawake wafanye kazi. Hakusema Mungu haya.
Imeandikwa wapi?
Ankole anajua vizuri sana, aliniambia lakini nimepata kusahau. Lakini ninachojua Mungu alisema kwamba wanawake wakae kazi yao ni kuzaa. Na watahisi uchungu wakati wanapozaa. Wale ambao walipewa jukumu ya kulea ni sisi. Kufanya kazi, kwa sababu Mungu alisema vizuri tutafanya kazi tutakula kwa jasho letu.
Kwa jasho lenu.
Hiyo ni wale alisema Mwenyezi Mungu. Lakini kulingana na sasa binadamu, wajua kuna vitu viwili katika dunia, walimu wazuri ni wawili. Mwalimu wa kwanza ni kosa. Ukifanya makosa na kuambia kwamba huyo ni mwalimu atakufunza vizuri sana kwamba hapa nimefanya makosa nisirudie tena. Haya, mwalimu wa pili ni ushauri. Yule mshauri wako wakati ambapo anakuambia kwamba mwanangu fanya hivi, fanya hivi, ambapo mshauri wa kwanza ambaye alikuwa Mungu wetu alitushauri jinsi ya kuishi na kukaa, sisi tukakaidi mbegu ya Adamu, tulikaidi. Sasa wakati tulipokaidi ndio maana yake unaona uchumi ikawa sasa si uchumi tena, mambo yakabadilika. Sasa hauwezi ukaoa mwanamke akae kwa nyumba. Waona, wewe vile vile unataka kuoa mwanamke, siku hizo unafanywa hadi interview. Mtu atakuwa anakuuliza unafanya kazi gani, anakutongoza, anakuuliza mwanzo wewe unafanya kazi gani? Wewe ni nini utaniletea kwa meza? Na huyo ni mwanamke. Sasa tumetoka na ile ushauri ya Mwenyezi Mungu. Maana Mungu hakuweka hivyo. Mungu aliweka wanawake mwanzo ni maua Ya dunia. Mwanamke ni maua ya nyumba yako, mwanamke apendeze, mwanamke akulee. Maanake alisema kwamba wakati mamako ashakulea, akikuacha utaachana na yeye, ukuja kwa huyu mke, huyu mke atakuchukua sasa, yeye ndiye awe mama yako ya baadaye. Sasa anakulea, anakupikia, anakuoshea nguo, anakufanyia kila kitu. Lakini kwa vile tukata kusikia ushauri wa Mwenyezi Mungu, maanake sasa ndio maanake tunakuwa katika funzo tena nyingine, tumeingia ya dunia. Unapata kwamba linacholeta shida siku hizi katika ndoa ni pesa. Kwa sababu mke ataona kwamba wewe mbona uleti pesa vizuri, wewe pia utaona kwamba huyu mke ananisaidia na nini? Huyu mke mimi nimemweka hapa, mimi ndio nanunua kila kitu, mimi ndio nalipa kodi, mimi ndio nafanya nini? Sasa inaleta shida katika nyumba kwa sababu tulikataa kusikia ushauri wa Mwenyezi Mungu, ule mbegu la Adamu iliyolaaniwa, tulikula, mke huyu alikula tunda ile aliyekatazwa na Mwenyezi Mungu. Sasa tumekuwa katika shida hii. Ndio maana yake unaona siku hizi mke utarauka, unatoka kwa nyumba, yeye pia ametoka, mnarudi mnakutana usiku, lakini sio vile Mungu alivyopanga. Mungu alipanga kae kwa nyumba ni msaidizi.
Lakini mke alisema mke ni msaidizi, kwa hivyo
Sasa akae kwa nyumba kusaidie. Sasa na masuala za kupanga nyumba za watoto akae pale, anafanya kila kitu pale, na wewe ndio utafute kule kwa jasho.
anakusaidia pia kuleta pesa.
Hayafai hiyo. Mimi ndo nafaa nifanye kazi. Lakini tulikaidi neno la Mwenyezi Mungu.
Wako wapi hao wa kufanya kazi?
Ndio nashangaa kwa sababu mnasema wanawake wasifanye kazi, lakini tena mkitafuta hizo pesa mnasema tena wasiseme pesa ni zao, kwa sababu wewe umeenda kutafuta pesa ukaniambia mimi nisitafute.
Wanawake.
Kwa hivyo pesa zako zinakuwa zetu, si ndio?
Sasa hiyo ndio tena ushauri mmoja mlikataa kabisa, kata kata. Sasa wakienda kufanya kazi, wanawake walienda wakapenda pesa. Ni pesa inaleta shida hii pesa moja hii. Hii pesa.
Shida ni pesa.
Yeye pia kabla umtongoze yeye anakuangalia chini juu, salamu peke yake. Ashajua huyu ana midola. Hata kama umeiba, hata umefanya aje, anajua una midola huyu.
Aha.
Unaona? Hata ankole alinipatia tahadhari ya kwamba unaenda jijini. Mwanangu ukifika kule jihadhari sana wale watoto wa jijini. Kwa hivyo baba ankole wakoje? Wale usipochunga tutakuchangia hela tena urudi nyumbani.
Awendi kwa mzee Chuma?
Mzee Chuma wewe unajua huwa hataki mambo ya mzee Chuma. Hiyo ni yangu na yako, ankole hataki.
Na pia mzee Chuma bado anahitaji hela ndo akusaidie. Naam, tukuje kwako Bi Maliwaza. Abdalla amesema kuwa wanawake wakae nyumbani wasifanye kazi, lakini kuna jukumu la kulea watoto ambalo si dogo, inahitaji muda, inahitaji ukue hapo kimawazo, kimwili. Ni bora kuwa wanawake waweze kuacha kidogo kufanya kazi za kawaida ili kuwalea watoto.
Wako wapi hao siku hizi wa kuacha watoto?
Shida ukiwaacha pia hawasaidiki, kwa sababu pia wanaume pia wametoroka, kwa hivyo itabidi tu ufanye kazi.
Ehe. Kwa hivyo tunakuwa na agreement ya kufanya kazi. Kama bwana atazidisha sana, mke ana ruhusa pia kumwambia baki we ndani ya nyumba yeye akafanye kazi. Ni mada nzuri sana kwa sababu tunaganga ndoa ni nini. Hii ndoa ndio mama akae ndani ya nyumba, mnatakana muwe mmekaa kwenye mduara mkubwa sana na mkaelezana kwa nini akae ndani ya nyumba, kwa sababu wamama wengi usipomtimizia atatoka, lazima atatoka tu, kwa sababu sisi tuna matumaniano na tuna wivu. Leo hii nikiona kwa mwenzangu kumeingia friji, bwana akija tutagombana, nataka friji. Kwa hivyo pale huwa kila mtu atakajitafutie, lakini sasa makosa yako hapa. Ukiwa una wazazi na una watoto ndani ya nyumba na wewe ndio mzazi na mume ndio mzazi, hapo ndio leta shida, kwa sababu unapata watoto wengi wale wamelelewa nje na wafanyikazi, wasaidizi wa kazi wa ndani ya nyumba. Unapata hapo hakuna ile ndoa tamu, kwa sababu ina poromoko mahali fulani. Tukienda kazini sote vichwa viko nyumbani, unaona, unafikiria sijui na sasa wasaidizi wa kazi si wengi wana utu. Saa ingine unaandika mwingine hajazaa, hajui kulea mtoto, wewe unamwachia mtoto wa miezi kadhaa ama wa miaka ama miezi 6, unamwambia niangalilie mtoto, unakwenda umemdhulumu ule mtoto na hukuambiwa wewe umzee umletee dunia. Wewe mwenyewe ndio mlitaka. Kwa hivyo unaona, mara nyingi mimi nasema, Abdalla amesema vizuri, wanawake walikuwa ni watu wa kukaa ndani ya nyumba, watimiziwe kila kitu vile inabidi. Lakini sasa hao hao kina Abdalla wakavunja mkataba, kwa sababu kuvunja mkataba, mimi nikikaa ndani ya nyumba Na unaniona kisogoni, utaki skati ipite.
Mhm.
Ukikaa nikiitisha tuna hela tena wao jigamba kama vile Abdalla hapa amekwambia hela iko, unakwenda kufanya kazi nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Haangalii majukumu yatampita kiasi, kiasi hatatimiza.
Mhm.
Na ambapo wewe ukimwahidi mwanamke nitakutimizia kila kitu kikose, ndio sasa hiyo kazi atakwenda kinguvu na atasahau kama ana mtoto.
Naam. Aha.
Akitoka ni moja kwa moja anakwenda.
Kabisa.
Sasa wewe na bwana mambo yenu yanawaendea vizuri ya hawa watoto. Saa ingine ukija unakuta mtoto alinyongwa na mto. Kwa nini? Kwa sababu sote tunakimbizana na pesa, na labda huu mtoto akiwa mchanga anahisi harufu ya mamake ndio penzi, anahisi anyonyeshwe kwa muda mzuri, azoee.
Mhm. Naam. Aha. Mhm.
Anapolia mfanyikazi, na wewe ukija usi mama mwenye makini, ajua ukiingia utaanza kumuuliza ujafua, ujadeki, sijui nini, mume wangu akiingia atapiga kelele, mimi ile pesa nakulipa ni ya nini?
Mhm.
Sasa ndio unapata mtoto akilia atamuacha. Wengine wanalia mpaka wanakauka, wanazirai, wanakufa. Wewe ukija unaambia mtoto amelala, ukienda kuangalia mtoto alifariki, hapo utamuuliza nani?
Mhm.
Tutaulizana wapi? Kwa hivyo ukisema wanawake wakae ndani ya nyumba, ningependa mjadala uletwe wengine, wanaume naye walishe wake zao watosheke na
Kabisa, ndio tukikaa nyumbani tusikae kwa njaa.
ukae ukitaka, ukiitisha gari inapatikana, ukiitisha sijui friji, ukitaka nini zinapatikana, ukitaka sijui upelekwe shule inawezekana, si ati hakuna, kwa sababu ukisoma utapata kazi untoroke.
Basi. Mhm. Mhm.
Ndio nile ambapo vitu kama hivyo vikikosekana, ndio unapata hakuna mwanamke atashikika kukaa ndani ya nyumba.
Naam. Mhm.
Na wakati tena wewe kila leo ukienda ndani ya umeoleka, uko ndani ya nyumba unalea watoto, wakija ndani ya nyumba 10 usiku ukimuuliza, tulikutana bwana na mjomba na kaka, tukaingia maskani, saa zikienda sikujua.
Mhm.
Tayari unamwonyesha huyu mwanamke umempa unyonge, kwa sababu mimi sitafuti, kwa sababu mimi sina changu, ndiye ananijia ndani ya nyumba saa 10 usiku.
Saa 10 usiku.
Sasa lazima ataruka viwanja na dakika mwisho pia ataandikwa kazi.
Aha, Rashid, umesema tukae nyumbani tuwalee watoto, lakini mtununulie Rolls Royce.
Yes, ni lazima. Si unamlelea watoto wake.
Mhm. Mm.
Badala kuje mjakazi si atamlipa Nancy.
Aha.
Za mjakazi nipewe, za kulea nipewe, za bibi nipewe.
Mhm.
Nancy, unajua kuna mambo mawili mpaka tuyaangalie vizuri.
Mhm.
Kwanza, mimi kama Muislamu, dini yangu inaruhusu mwanamke afanye kazi.
Mhm. Ah, aha.
Yes, dini inaruhusu mwanamke afanye kazi, isipokuwa tu kuna ile mipaka ya yeye kuweza kufanya kazi.
Mm. Mhm.
Dini hairuhusu mwanamke aende akadange ati ni kazi. Unajua siku hizi kudanga ni kazi.
Kazi, ni kazi.
Nilikuwa karibu niulize kama hiyo ni kazi.
Ni kazi.
Ni kazi.
Mhm.
Tena ina mshahara best.
Ah.
Alafu
Na kitu cha pili pia Nancy, watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Bimaliwa. Mhm. Kweli.
Amina.
Kwa hiyo tusiwaeke watoto kwamba ni kigezo ama ni it's a blunder ya kufanya kitu fulani.
Naam.
La, wale ni watoto wamekuja, lazima tuwapokee.
Mhm.
Na mimi nasema siku zote, mkishajua lengo lenu ni nini katika ndoa, basi masuala mengi hayatawapiga chenga, kwa sababu Nancy, ushirikiano kati ya mume na mke ni kitu muhimu sana. Na kule katika kushirikiana ndio pia mtalea wale watoto vizuri, kwa sababu watoto wako na watakuja na kazi hazipatikani Nancy, na mambo siku hizi yamebadilika.
Mhm. Kweli.
Siku hizi Nancy, okay, Abdalla amesema vizuri na mama pia amesema vizuri, na mimi siku zote huambia wanaume, jukumu la mke wako ni wewe. Wewe ndio jukumu la mke wako. Saa ingine mimi husikitika sana Nancy, utakuta kwamba mke yeye ndio yasimamia kila kitu na jimume lipo tu.
Kula tu.
Kazi yake hata sijui nitasemaje Nancy.
sema tusikie.
Yaani kuna vitu vingine Nancy vinasikitisha sana sana sana.
Ni shetani.
Kwa hiyo wanawake wa siku hizi kama alivyosema mama zamani, mwanamke alikuwa ni kambe mtunzaji wa nyumba na watoto. Lakini sisi waume saizi majukumu yetu tumeyakwepa kiasi cha kwamba paka wanawake inabidi watoke wakatafute. Leo hii Nancy utashtuka, yupo mwanamke ambaye anajiuza. Tuseme kwamba kujiuza ni kazi, lakini ili mtoto apate chakula, ji mwanamume Pombe, mugokaa, miraa, wanawake.
Naam. Wasichana.
Wasichana.
Sasa we niambie, okay, huyu mwanamke labda pengine alisoma akamaliza kidato cha 4 ama darasa la 8, ataandikwa na nani kazi? Kwa hiyo mimi nasema kwamba kutowajibika kwetu sisi wanaume, na nikizungumzia wanaume mimi pia ni mmoja wao, ndo kumefanya mpaka leo hii unakuta kwamba wanawake hawawezi kulea watoto vizuri, atamnyonyesha siku mbili tatu ankwenda tafuta, kwa sababu wewe huwajibiki.
Naam.
Lakini kimsingi, Nancy, mwanamke ana haki ya kufanya kazi, lakini jukumu la kumwangalia mke na watoto ni letu sisi.
Na nikuja kwako Abdalla, ulikuwa umesema swala la wanawake kazi yao ilipaswa kuwa ni kazi ya kuwasaidia wanaume tunavyojua, na pia amesema Rashid kuwa wakati mwingi unapata kuwa wanaume wao hawawajibiki, ndio maana unapata kuwa wanawake inabidi waende kule nje kutafuta kazi. Maoni yako ni yapi?
Ni ukweli jinsi alivyosema mjomba Rashid hapo, amesema ukweli, lakini lazima tuangalie vile vile kwamba maradhi yanasababishwa na nini. Maanake tukiangalia dunia ya kisasa tunakoishi, utakuja kupata kwamba watoto wa kike wamepewa kipaumbele sana, wanawezeshwa sana sana katika familia zetu, serikali wanaangalia, wanaangazia sana watoto wa kike.
Naam.
Sasa unajua hapa huyu mtoto wa kike akimaliza shule nini na nini, umemwezesha vizuri sana, ataolewa na nani? Umemsahau mtoto wa kiume. Sasa unajua ukiangalia vizuri, upiga darubini, utakuja kupata kwamba hawa wanaume wengi wakati ambapo anaingilia katika masuala kama ya pombe, ni raha anatafuta ama kusahau ama maanake amekosa mwelekeo. Na kama mwanaume akikosa kupata kazi, amesoma vizuri alivyosema, ama amekosa kazi ile, hamna kazi, ataingia katika pombe ile, yani nimeshindwa mimi nitafanya nini? Hata wengine hujitoa uhai, ambapo hatuwezi tukasema kwamba wamekataa jukumu. Ni ile dhana inawekwa ya kwamba mwanaume lazima usimame kama mwanaume katika boma nini na nini. Ni ukweli hiyo, kwa sababu Mungu vile vile anasema kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia na mwanaume ndiye anafaa asimamishe hiyo boma.
Naam.
Lakini tuangalie kuanzia chini, huyu mwanaume alisaidiwa kivipi, aliwezeshwa kivipi? Kwa hiyo inafaa vile vile sisi turudi pale pale tuliposema hapo awali ya kwamba ushauri tulioshauriwa na Mwenyezi Mungu, je, tunaifuata? Ikiwa tumerudi kule tukasema tukaambia Mungu tunataka ushauri wako vizuri, alafu tuweke wanaume katika mstari wa mbele, tuanze kuwapatia nguvu ya kwamba huyu mwanaume manake ataoa, na kama ataoa kichwa ndio itaoa, atamuoa shingo. Je, huyu shingo ambaye ataolewa atapata mwanaume, atapata mume kiasi gani? Atapata mume kijana, atapata mume bwege ama nini? Kwa sababu ukimwezesha huyu mwanaume vizuri, ambapo ametoka nje amepatikana kwamba basi mimi nimelindwa vizuri, niko sawa, basi ataoa mke ambaye ataona, maanake hakuna mwanamke ambaye huwa anataka kuolewa na shingo mwenzake. La, hapo kutakuwa vurugu. Lazima aolewe na kichwa. Ndio hapo hata kama alikuwa mkali namna gani huyu mtoto wa kike atanyamaza, kwa sababu kuna kitu Mungu huweka kwa wanaume ambapo ile sauti peke yake akisikia mke huwa anatulia, anasema kwamba mwenyewe huyu ni dume. Sasa tupatieni wanaume pia vile vile vijana wetu ambao ni kiumbe cha kiume, tuwapatie nguvu, tuwawezeshe, tuwajenge katika maisha ya baadaye, tujue kwamba hawa watakuwa wanachukua nafasi yetu ili wawe na familia nzuri.
Naam. Ni kuja kwako Bi Maliwaza, ni bora watu kabla ya kuingia kwenye ndoa waweze kujadiliana ili suala la nani atafanya kazi na nani atafanya kazi, kwa sababu unapata wengi mtu anasema wakati ulinioa ulijua mimi tayari nina kazi, na sasa tumepata watoto unaniambia niache kazi.
Muhimu,
So huenda kwa hii inapaswa kuwa jambo kubwa la kujadiliana kabla ya kuingia kwenye ndoa, swala la kazi.
ni kweli muhimu kabisa. Ndoa yoyote ambao hamuichukulii kwa haraka haraka, twende tuoane, twende hivyo, huleta vurugu kabisa kimaisha. Kaeni chini, kila mtu aongee unyonge wake na mwingine aongee ubingwa wake.
Naam.
Ndio pale we utajua, he, bwanangu ni bingwa pande hii pande hii, naye atakuwa chini. Kukifikia swala la ndoa ni kitu muhimu sana, manake nyinyi ni watu mmeacha familia zenyu, mkaja sasa mukae kitu kimoja, mtengeze familia yenu. Na kama hakuna mduara wa kujiulizana maswali kila leo, hapo kutakuwa na vurugu.
Mapema mapema mwanzo wa ndoa, kwa sababu pale mkikaa chini mtaambiana, ehe, tukipata watoto kutakuwaje, Mungu akitujalia.
Naam.
Unaona pale akili zenyu zote ziko fresh, haujaoa ukaona watoto ni karaa. Wajua nafikaga pale mpaka mwanaume anachungulia kwake hivi
Mhm. Anatoka.
juu hawataki majukumu, hawataki kelele. Dakika mwisho
Umeona Abdalla anacheka sababu anajua ni ukweli.
wakija tu mtoto ana sasa kelele kazini, kelele ndani ya nyumba, ni nini wewe na huyu mtoto wako, hebu tokeni, watoka wenda wapi?
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini mnataka muambizane mapema, hiki ni kiumbe hakijui kuongea.
Naam. Mhm.
Akiwa mgonjwa ni lazima alie, atutie sisi mtingisho, tujue hakuna nini, huu mtoto hayuko sawa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inatakana sisi wote tufanyeje? Tushughulikie huu mtoto, na sio wanasema hivyo kama Abdalla hapa anasema, unajua wanaume wanajipenda sana, wamejiweka grade ya juu kabisa, si vibaya, lakini saa ingine wanatumia kwa njia mbaya.
Naam. Mhm. Mhm.
Unapata usiku wa manane wewe unabembea korido yote na mtoto, mtoto alali afanya, unapata kina Abdalla na mjombake wachukua pilo waekelea kwa masikio wasisikie kelele, badala ya kuja kwambie pumzika mke wangu.
Wasisikie kelele za mtoto.
Hiyo pia unajua unaganga ndoa na unaganga kesho, ukimwambia wacha kazi, kaa kwenye nyumba, ataelewa, ataona mimi bwanangu ananishikaga mkono wakati mtoto akiwa mgonjwa tuko naye.
Mhm. Mhm.
Wewe saa ingine unawacha hata unamwacha analala, wewe beba mtoto unakwenda, wampigia simu tulilazwa hospitali, na yeye ni baba mtoto.
Mm.
Unaona majukumu sasa. Ikifika pale roho zetu wanawake, kwanza afadhali upate mwanamke wa kuzungumza, wa kuyatoa, na mwanamke yoyote ule unayemwambia maneno anaitikia, hutajua kile anakipenda ni gani na kile amekikinai ni gani.
Naam. Mm.
Basi yeye akikupigia ile simu unakuja mbio mbio, haya kuna bili, wewe tu nikuja ulize bili ulipe, utoke uende umalize hiyo chapter, kokoto warudishe ndani ya nyumba.
Basi. Mm.
Ndio unapata pale mke anakwambia mimi sitaki kukaa ndani ya nyumba, hata aleti kisababu ni mtoto, ndio usilete pingamizi.
Mhm. Mhm.
Naona hii mzigo inatulemea, na mimi vile nakupenda mume wangu, ukileta 5 na mimi nikileta 2 inakuwa
Naam. 10.
inakuwa 10 ukishikanisha
2 na 5 ni 7.
Ah, ni 7.
7.5, ama 7.
Saba, ndio.
Ikishafika hiyo 7 tutafanya kitu, tutajiendeleza kimaisha, tutajiendeleza, tupanue familia yetu iwe nzuri.
Naam.
Lakini sasa hao wa leo hawajui hiyo. Hamkai chini jambo mkikwaruzana kidogo, mwambiane kama dajuze, mambo madogo madogo, vitu vidogo tunataka tutengeze sisi wawili, tutavipeleka kwa majirani, tuvipeleke kanisani, tuzipeleke msikitini kwa kina ustadhi.
Mhm. Naam. Mshaachana. Kote.
Unawasumbua kwa kitu kidogo kile mnaweza kukichambua nyinyi wenyewe, mnafikishana mpaka kotini mapema.
Mhm. Mm.
Ati mtoto alilia, baba tena mimi nataka niwe na pesa yangu ya kumlipia hospitali.
Mhm. Mhm.
Nikimwambia twende hospitali hii ndio nzuri kwa mtoto, bwana hataki. Mnaona, kwa sababu hamkukaa pale chini mkaganga, kwa sababu hao watoto wakija hawaji bila nyinyi kupenda, mlitaka.
Mhm. Ni ukweli.
Na hao watoto kuwaleta hawakuandikia barua waje, ni nyinyi tuliandika barua waje watoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa nini hao watoto wapate shida? Na mtoto mwema ukiangalia, ndiyo tunapenda wasaidizi watusaidie pia wao wapate riziki yao ya kula, lakini mtoto aliyolewa na mama mzazi na baba mzazi, wao wenyewe wakipokezana, ni bora na maisha mazuri, afya yake ni nzuri kulikoni mtoto wa kuingia mkono wa tatu.
Mhm. Naam. Aha. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza na tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa ikiwa tunazungumzia mada ya leo ambapo ni sawa mwanamke kuacha kazi ili aweze kuwalea watoto. Na kama nilivyokuambia hapo awali, mtazamaji, unaweza kutuma maoni yako mtandaoni pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na bila shaka tutaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu tunapoendelea na Mduara wa Maliwaza. Usiende mbali.
Na mtazamaji, karibu tena kwenye Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza, na tukiangazia tu baadhi ya maoni yenu ambao mliweza kuchangia mada yetu ya leo, ambapo tunauliza, je, ni sawa mwanamke awache kazi ndiye aweze kuwalea watoto? Kuna Carilas Omondi ambaye anasema wanawake wengi wamesoma, wengi wao wana madiploma na madigrii. Mwanamke kama huyo anatarajia akae nyumbani awalee watoto, na wazazi wake huenda waliuza shamba ili aende chuoni. Wazazi wake watakuchukia tu.
Kweli.
Na kuna Kennedy, hiyo ni ukweli. Na kuna Kennedy Baraza ambaye anasema hapana, labda tutafute msaidizi wa kutusaidia kulea ili pesa itafutwe pande zote. Ndio maisha ya siku hizi, na ni wanaume hawa. Na kuna Pice Prince anasema yeah, that's her primary responsibility. Itabidi tujue maana ya primary responsibility. Na kuna Weldon Kiptoo ambaye anasema yeah, kulea lazima, kazi baadaye kama watoto wamekuwa wakubwa. Anasema kwa watoto wakishakuwa wakubwa ndio mwanamke aweze kurudi kwenye kazi. Na kuna Maria bin Min Beckham ambaye anasema no, daycare iko, chapa kazi. Na kuna Cheropsin ambaye anasema ndio, kazi ni malezi kwa ujumla, usafi wa mme na watoto, tumbo na pia kila kitu kwa nyumba, mme alete vitu mezani, yani provision. Yeye anasema ni MCA mtarajiwa eneo la Cheptais, Mlima Elgon. Na Rashid.
Kuna mmoja hapa anaitwa Chris John anasema acha kwanza nichunguze tabia za watoto wenye hawakulelewa na mama alafu nitawajibu haya. Tujibu. Mmoja hapa anasema katika ujumbe wake ni sawa kabisa, familia ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Anaitwa Evan Sorono. Mwingine hapa anasema kwamba katika ujumbe wake hapo ni kama kujinyonga tu, huwezi lea mtoto vizuri kama hauna pesa, ni ukatafute. Au ni baadhi tu ya maoni ambayo nimeyasoma kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na kuna mmoja hapa anasemaje katika maoni yake kwenye suala hili, anasema kwenye ujumbe wake 777, mwanamke akae nyumbani tu kama mtoto ni mdogo.
Yeah, ukweli, kwa sababu utakaa nyumbani mtakula nini? Na Abdalla alishasema uchumi umeharibika. Nataka tuzungumzie swala la wajakazi. Katika hii karne ambayo tunaishi, wajakazi wa siku hizi si kama wa kitambo. Utapata wajakazi wa siku hizi hata wamefunzwa, wana mafunzo ya kulea, na hata ikiwa una pesa za kutosha unaweza andika wale ambao wanaitwa trained nannies ambao wanajua kazi hiyo ya kufanya. Naona Bi Maliwaza ashaanza kucheka. Kwa nini tu tusiruhusu hao wajakazi wafanye kazi? Kwa sababu mambo yamebadilika na tuko katika kizazi kingine sasa. Sisi ni Gen Z.
Walipwe na nani?
Si mjomba?
Walipwe na nani?
Si mjomba, si walipwe nao wanaume.
Si mjomba?
Sasa hapo ndio unafanya achukue relay kubwa huyo mwanaume, manake mshahara ule tuangalie vyote vyote. Umeleta vizuri sana hilo jambo, ndio upate msaidizi bora wa kukubali kuliliwa na mtoto.
Naam.
Kwanza kumbuka mtoto anaye yuko kwa nyonyo, ati wewe umwachie mfanye. Inataka mtu mwenye akili zaidi ya timamu kumlea ule mtoto asidhurike. Na unajua vile mtoto anavolia sana unaathiri mpaka mwili wake. Kwa hivyo na hao wajakazi wanaotaka kulipwa vizuri sana, waume wa kuwalipa wako wapi?
Ndio maana sasa mimi unapaswa kuacha mwanamke niende kazi nipate pesa za kutosha, ndio tuandike mjakazi ambaye
Naye umesahau kila siku hapa hata Abdalla na Rashid wana afadhali Rashid usema anabeba majukumu, anaweza.
amehitimu. Naam.
Mjomba yuko hapa, kaka yuko hapa jirani yangu, anakwambia tulipe nusu nusu. Wanawake naye sisi tunasema tunatafuta zile hela ni zetu, hatufai kufanyia jambo lolote. Sasa ndio naangalia hapa nakakubaliana na Rashidi vile alisema, mnatakana mkae chini mwelewe na jukumu liwe la baba. Wengi sisi ambapo tukikaa pesa zetu tukipata, wanawake ukiwa kazini wataka uzitumie vile wataka, lakini sio majukumu ya ndani ya nyumba yako. Majukumu namwachia mzee. Wakati huyu mwenye msaidizi mnamwandika, mnapogombania yeye malipo yake, mnapoteza nini nafasi ya mtoto kulelewa vizuri. Na mnapomcheleweshea pia mshahara wake, kwa sababu anategemea na unajua anabeba nini, hapo pia inaleta hasara kubwa sana. Ndio unakuja unasikia bahati mbaya mtoto Alishika chupa, sijui mingifanyaje, ilikuwa thermos, maji akamwaika, mtoto akaungua, mna sijui nini. Unaona, ni jambo ligumu sana la kufanya. Ni hao wanaume tu wakubali, wakijua tumezaa, kama vile alivyosema, una cheti chako, mruhusu mke wako afanye kazi, na wewe beba majukumu nusu na robo ya ile pesa inatakana ndani ya nyumba.
Mm. Mm. Naam.
Mwache huyu mama, mkikaa katika mduara, mpe vitu vyepesi vyepesi, sio kumpatia ati alipe mfanyikazi 15,000, 20,000 wanalipwa kwa sababu kulea mtoto mchanga ni kazi, ni kazi.
Siku hizi wanalipwa mpaka 50,000. Mhm.
Inabidi wewe mwenyewe uache chochote ndio ulee huu mtoto kwa uzima, kwa ugonjwa. Kwa hivyo huyu hata akihitaji ile pesa ataka. Sasa mimi nizae, mimi umenioa, mimi nikushughulikie ulaji nini, nitayarishe, na mimi nitoke kwa mshahara wangu nije tena nilipe mshahara 50,000?
Mhm. Nile. Mm.
Hapo tunadanganyana, kwa sababu tunataka tuongee kiunagaunaga, ndio wale wamepitia vitu kama hizi waelewe.
Mhm.
Hii inataka mkae chini mwambiane sana na mkubaliane na muridhike.
Mhm. Mm.
Na kukaa chini ndio hapo katika mduara unakusaidia uangalie mume wangu kiwango kile anapata, anapata kiwango gani, inafaa mimi niandikwe kazi.
Mhm. Mhm.
Unaona, ndio inaleta ile nafasi nzuri mke nyumbani.
Mhm. Naam.
Unaona, mume wangu ataweza kulipa kweli vizuri, mfanyikazi angalie mtoto vizuri, tutakula vizuri, tutalipa rent vizuri bila kugongewa mlango mwisho wa mwezi ukifika. Pale ukiangalia ya pesa za mume hazifiki, ndio mtakaa chini pale mwambie sasa tufanye kazi, na tunafanya kazi kimkataba.
Itabidi. Mhm.
Unaona, tunapelekana kimkataba.
Naam.
Wewe, mimi nitafanya jukumu hili na wewe utafanya jukumu la kitu fulani fulani fulani.
Mhm.
Vitu vyote vile vigumu mwanaume afanye, na wengine na akiangalia payslip, maybe labda wewe umepata pesa nyingi, anazembea,
Naam. Anasema sasa wewe ndio utalipa mjakazi na ununue chakula.
ulipe na ulipe nyumba na mimi niangalie vitu vingine za hospitali na nini. Unaona, na hapo ndio sasa tunaharibu penzi, tukaharibu familia, tukaharibu watoto.
Aha.
Malezi bora hakuna hapo.
Nikuja kwako Abdalla, swala la wajakazi na wajakazi tu kuwa wanaweza fanya kazi kama alivyosema Bi Maliwaza, ukipata wale ambao utawalipa pesa za kutosha wataweza kukufanyia kazi.
Ndio.
Ni kwa nini wanaume wengi haswa siku hizi hawakubali masuala ya wajakazi? Unasema kwa mimi nikioa lazima mke wangu alee watoto.
Sasa naweza kukwambia kwamba unajua katika ndoa jambo la msingi ni ushirikiano, kuelewana. Ya kwamba kama mwanaume hauwezi kusema kwamba mimi ndiyo dume, mimi ndiyo mwanaume, nataka kwamba wewe ukae kwa nyumba usiende kazini, mjakazi akija, mimi hakuna cha mjakazi kuja kwa nyumba.
Mm. Mm.
Hiyo sasa hapo si ushirikiano, hapo sio ndoa, hapo kidogo hata unaenda kinyume na ule ushauri aliyetoa Mwenyezi Mungu.
Naam. Mm.
Unaona, ile kitu inatakikana kwanza tukae tukijua ya kwamba ikiwa wewe umeamini ya kwamba umeweka roho yako na akili yako na nguvu zako zote kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza akakubariki hata kama umelala.
Mm.
Sio lazima urauke asubuhi umetoka unahangaika nje ati ndio upate mlo.
Mhm.
Hapana, Mungu anakupenda hata kama wewe ni nani, popote ulipo anakupenda Mungu. Anajua ya kwamba maisha yako hadi kifo chako utapitia yapi, atakubariki na alishakubariki. Wewe kuzaliwa duniani ashakubariki.
Naam.
Sasa hii masuala ya kwamba wewe unaambia mke wako mimi sitaki mjakazi kwa sababu ya kulipa pesa ni nyingi, mwanaume mume hafai kuingilia idara hiyo. Mratibu mzuri wa nyumba ni mke.
Mhm.
Mke ndio mratibu mzuri. Ndio maana unasikia kuanzia zamani mke akiwa kwa nyumba, wewe ukifika pale unajua kwamba hata hiyo nyumba ukiingia, akikutongoza mume akwambia kwamba mimi sijaoa, ukiingia tu pale unajua kwamba huyu anadanganya, ameficha picha za mkewe, nguo za mkewe, viatu vya mkewe ameficha, lakini nyumba ina mke. Kwa sababu aya ankole niambie ujinga asipate hata siku moja.
Kumbe huwa wanafanya hivyo.
Watu wafanya hivyo, anaficha, atoa, anaficha.
Mhm. Natoa picha kwa ukuta, picha za harusi.
Kwanza anatoa kabisa hizo ndo anaweka mbali. Kija kwanza kwa mimi ni kapera, sijawahi oa na sitawahi oa. Kwa hiyo mimi nakupenda wewe, ikiwezekana nitaoana.
Mhm.
Lakini akiingia mke, kuna anaingia kwa msichana akiingia kwa hiyo nyumba anasema kwamba hii nyumba hapana.
Mhm. Mm, anajua.
Anajua hii nyumba kuna mke. Kumaanisha kwamba kuna baraka Mungu amepatia wanawake, uratibu.
Mhm.
Mwanamke anajua kuongoza nyumba, anajua kupanga hiyo nyumba, anajua kwamba atakiwa nje, uwepo wake bado uko pale pale kwa ile nyumba.
Naam.
Kwa hiyo nyumba ambayo haina kusikilizana ile, basi hata baraka ya Mwenyezi Mungu ni vigumu sana, kwa sababu pesa inaogopa kelele. Hakuna kwamba unamwekea masharti mkewe kwamba wewe usifanye kazi, wewe usilete hapa mja kazi, wewe usifanye hiyo. Sasa sio tena, si ndoa. Inafaa muelewane, mnakaa chini, mnasema alivyosema mama ni vizuri sana wenyewe, mkae katika kikao, mseme kwamba mimi nataka tufanye hivi, jamani, waonaje mke wangu? Kuna baadhi za vitu hata wewe sio kazi yako kutafuta mjakazi, ufai utafute mjakazi.
Kabisa.
Yeye mwenyewe anajua, atapiga bei. Hata ukienda kununua vitu, wacha yeye ndiye apige bei, kwa sababu mke anajua vizuri sana. Sisi wanaume tunaenda kwa supermarket tunanunua hadi omena kule supermarket, anakwambia hapana, hizi kwanza wewe umejuaje zimeletwa lini? Wewe bana, wacha na hizo mimi mwenyewe nitanunua. Maanake ukishampatia hiyo uhuru atawale hiyo nyumba, basi unakuja kupata kwamba kwa huyu ananisaidia. Kama amesoma basi yeye ana makaratasi za kuonyesha kwamba huyu amehitimu kwa kazi mbalimbali, basi mwelewane, hivyo mke wangu basi fanya hii kazi. Lakini ukiona kwamba kazi inatunyang'anya haki yetu za kimsingi nyumbani, unaweza acha ukae kwa nyumba. Mungu atatubariki. Na mkielewana hivyo, msikie. Unajua ombi ya mke inaweza ikakubariki wewe. Unaweza kuwa unafanya kazi, wewe ndio mwanaume unafanya kazi, lakini mnalipwa mshahara ya watu wawili.
Ni kweli.
Mungu anaweka mshahara ya mke wako iko hapo na wewe hujui, nako kwa nyumba. Sasa ile maombi na kuombea na ile amani amepata kule inafanya unafunguliwa milango na madirisha pamoja na mihedhu zote za dunia, ambapo ukienda unapata kwamba wewe uko sawa. Ukija na hela, mke wangu ni hii nimepata hii hivi hivi, basi inakuwa kwamba maisha inakuwa ngarngar, hamna matatizo yoyote.
Lakini pia nilisikia
Hawadangi.
Hiyo naye ni shetani utuingilia, sio kupenda kwetu hiyo.
Sasa hapo pesa zikizidi nao zinawafanya
Hapo ni shetani. Hapo
wanaanza kugawa.
sio kupenda kwetu hiyo, ni
wachanganyikiwe.
Wanaanza kugawa.
shetani. Sio kupenda kwetu hiyo.
Hata wa pili atakuja.
Ama tatizo.
Kuna hilo swala la wajakazi ambapo wanasema siku hizi wanaume wanaogopa kuwajakazi kwa sababu wanasema wamekuwa majaribu. Unapata unaleta mjakazi ni mrembo kuliko mke wako.
Sisi hatuogopi wajakazi. Sasa hiyo ni shida yako. Wewe ukileta yule ambaye anajua kwamba anakupatia compare. Sasa mimi wewe unawezaje kupatia fisi cha nyama ndio hii anaangalia nyama hivi? Makosa sio yetu. Ankole hapo ndo tunakuwa.
Kwa hivyo unakubaliana.
Kweli.
Ndio. Wewe niletie kijijuza, niletee kwa nyumba. Basi nitakuwa ninamwamkua shikamoo mama.
Lakini si wewe ushajua, si ushajua ni mjakazi na ako kazi, wewe kwa nini tena anakuwa unasema ni
Unajua saa ingine kazi pia
Wazuri.
umeletewa nyama?
inazua kazi.
Hapo ndio umekuja vizuri sana hapo Nancy. Wanataka wanaoa uzuri wa mfanyikazi ama uzuri mke wako alikosa vipi ndio aone mfanyikazi?
Sura. Sijui wanasema ati kwa sababu mfanyikazi ndo anapakua chakula mezani, ndo anampasia nguo zake, kwa hivyo tena anaona kuwa mfanyikazi anaweza kuwa mke mzuri kuliko mke wake.
Na yeye pia akienda kuandikwa kazi mahali pengine atakuwa mke mzuri.
Sasa
Ndio tuangalie sisi kitu hapa tugange ni wanaume wakubali kubeba majukumu yao. Kutakuwa hakuna cha kuangalia mfanyikazi, na yakizidi sana na iwe lazima tuweke mfanyikazi. Tukae chini tushauriane, tuone mamako bado ana nguvu za kuweza kulea. Ebu huyu mama sisi umpelekea bando ya unga kwa Christmas nini, na tumrai akubali, manake pia wataka wapumzike, umekulea wewe na yeye pia ataka time yake apumzike.
Naam.
Lakini tukiona kama italeta vurugu ya kufanya ili penzi letu litawanyike, kwa sababu wanaume wenyewe macho yako juu, si uongo. Utamleta hawe hana tabia, si msafi, atachovya tu, sijui nini kinachowasumbua. Kwa hivyo kitu kizuri pia turudi kwa wazazi wetu, tuambie kama tushauriane mimi na wewe, wacha watoto tusaidiwe kuolewa na wazazi wetu. Na hao wazazi pia zile pesa tungewapa wafanyikazi, si tuwaongezea wazazi, sio tunawalipa, tunawarai watuangalilie watoto wetu kwa mikono bora. Manake mzazi wako heza kama mtoto wako aende njia mbaya.
Rashid.
Unajua tumekuwa tukifuatilia mahakama. Nasikia jaji anaitwa my lord. So my lady.
Ehe.
My lady. My lady.
Auntie.
Mimi ni my lady sasa.
Yes, kitu ambacho nataka kusema, unajua lazima wanawake tuwa treat in a very special way.
Naam.
Kwa sababu gani nasema hivi?
Ukweli.
Mwanamke sio bajaji, hata unapanda wakati unataka wapanda, ukishuka hapana.
Yes.
Mwanamke si punda kwamba utamwekea mizigo abebe. Mwanamke si farasi kwamba utamfanyia kila kitu. By the way, wacha leo niwaambie, dini yetu ya Kiislamu, although si lazima, ni optional.
Naam.
Mwanamke ambaye utamuoa wakati anakunyonyeshea mtoto wako unafaa umlipe.
Ah.
Yes, unafaa umlipe.
Yes.
Naweza pata mume Muislamu?
Mimi hapa.
Mama Tuma ataleta fujo hapa.
Tuache. Nancy, katika ulimwengu wa kileo sioni kama kuna ubaya kuajiri mjakazi.
Naam.
Mimi nitakupatia mfano kule kwetu pwani ya Kenya, sana sana katika familia zetu si rahisi tupate kwamba tunaajiri wafanyikazi. Kwa sababu gani? Mwanamke anapozaa, mamako yuko pale atakusaidia kumwangalia, aidha dada zako uko pale, yani tunaishi kiujamaa.
Naam.
Lakini ukija katika hizi sehemu zenu za bara huku ndio kuna shida huku, sawa?
Huko ndo matatizo.
So inabidi sasa kwa mfano kama hapa Nairobi, mwanamke lazima arauke aende kufanya kazi. Pengine mimi nasema siku zote mwanamke kama ameajiriwa kazi, mwache afanye ile kazi, kwa sababu zile pesa anazopata zinaweza kuwa zisisaidie pale ndani ya nyumba kwao, lakini hujui background ya kwao iko vipi.
Ah, kabisa.
Kwa sababu si kweli kwamba mimi ambaye nimemwoa huyu mwanamke nitaangalia kwetu, niangalie mke wangu, niangalie kwa kina.
Takusaidia
So kidogo kidogo ile tukisaidiana inapendeza.
na kwako tu.
So mikakati lazima iwepo. Lakini kabla tuajiri huyu mfanyikazi, mpaka nikushauri wewe mke wangu, umezaa bado kunyonyesha, kufanya nini, bado tena uniangalie mimi, ujiangalie wewe mwenyewe, ni mzigo.
Naam.
Uonaje tukaleta mfanyikazi akusaidia? Akikubali, yeye mwenyewe ndo atatoa masharti. Sitaki mimi nilete mfanyikazi alafu anze kunilaumu mimi, mbona ninakwenda chagua mfanyikazi ambaye ana shehena intolewa KPA Mombasa.
Naam.
Ushaona?
Asante mjomba.
Kidogo itakuwa shida.
Na kama
Hapo mjomba
Nasikia
huyo ndo
umesema kweli.
hiyo anasikia.
amepatikana na anajua kazi.
Mjomba umesema vizuri.
Mjomba pia hapo hajasema vizuri.
Asante. Amesema vizuri mjomba.
Hajasema vizuri. Hapo ndio kinakuja sasa hiyo unasikia mke atakwenda aende pia yeye kabisa.
Aya.
Kabisa.
Ajange huko nje na yeye aruke viwanja, naye mume huko aruka viwanja. Bado itakuwa vile wale watoto wana shida, afadhali hata tungekuwa na huyo mfanyikazi. Ni mwanaume atosheke.
Kabisa.
Wewe ukimwoa huyu mke wako ulimwoa kwa nini? Si ulimpenda? Kwa nini umchukulie?
Basi sijamuoa awe mfanyikazi.
Na umekuja njia nzuri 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 sana Baba Tuma. Hebu nikwambie leo hii mwanangu Rashid, wewe kama kulete mjakazi wa kiume ndani ya nyumba, mama ajange naye, utasikiaje?
Lakini wafanyikazi wazuri wanawake,
Eti
Ngoja.
shekha,
Kwa nini mwataka wanawake tu wanawake? Na
wajua kulea.
Mombasani kwetu wanalea, wanapika, wanapamba nyumba.
Wa kiume.
Yes, wanapamba nyumba. Biriani hizi wenda Mpambe.
Lakini sasa mama Maliwaza,
Ngoja nimuulize Nancy kwanza hapa. Hizi biriani wenda kula Mpambe zinapikwa na nani?
Napikwa na wanaume.
Sasa
kupika ni
wanaume waende hotelini.
hoteli
tofauti na kumlea mtoto, mama Maliwaza.
na mwanaume anajua kupika, anajua kulea.
Aha, labda kulea mke kama Nancy.
Yes. Si ndio? Na sasa ndio hiyo. Sasa jiulize hapo, ndio tunaleta hili swali. Kwa nini nyinyi tukileta wafanyikazi mna janga na wao?
Mnawafanya wake.
Ehe, na sisi wanaume tukiandika hata umwandike umlete ndani ya nyumba, na mavazi yanavyovaliwa kileo unayaona.
Basi.
Sasa mimi naangalia mavazi ya nini na mtoto wangu yuangaliwa aliposema Abdalla, nitakuwa huyu mfanyikazi, mimi akili yangu itakuwa iko kwa mfanyikazi, yeye kazi yake tu za nyumba.
Oh, sasa wewe umekuja hapo vizuri kusema mfanyikazi usizoeane naye, kwa sababu unaona hiyo watoto kuacha nao, na wewe mwenyewe ndio kweli nakupenda, leo utakunywa nini?
Hata kama ana shehena. Ndiye ndo amesema.
Rashid, na wewe ndio wa kwanza kusema mashehena, na sasa wasema hutamuuliza uko wapi.
Si?
Sasa waonekana wewe ndio utaranga.
Nataja shehena na sababu yake.
Wewe aje aina gani?
Kabla sijaleta shehena, ni kushauri wewe tulete mfanyikazi wa aina gani?
Awe na awe
Macho ya
Slim,
hakuna aina gani?
dangani, macho ya dangani.
angalia mama, slim, portable ama shehena.
Ngoja basi nikwambie, hakuna shehena.
Kwa nini hiyo ndio tatizo lako?
Ngoja nikwambie Nancy, unaweza mleta hajapanuka, hajui chochote.
Ndio.
Unavomlipa usisahau ni mtoto wa kike, na anaona mke wako anavovaa, anakwenda saluni,
Na anakula Blue Band pale.
Lakini ni growth.
anaenda kwa kuweka sasa hapo anaweka
Kwani mfanyikazi hafai kukua?
Akishakuwa.
mashehena, unadanga.
Akishakuwa seoe ni huko.
Papa Owen.
Ama
Unaona vile wanakwepa. Ndio unapata wanawake wengi Hawataki kuleta wafanyikazi.
Kabisa. Kwanza Nairobi hapa.
Tuanguke nalo kani mamako atalea watoto na dada zako walee, lakini waleta bibi wa pili, wacha hata mfanyikazi unakwenda mbali, dadako mwenyewe unamleta pale amzoee.
Huyu ni shemeji.
Nimesikia visa vingi sana vya mashemeji kuoana.
Huyu ni shemeji, huyu ni shemeji. Huyu ni shemeji, huyu ni shemeji.
Yaliimbwa shemeji shemeji,
Zimata.
Matati.
Alafu kuna nyingine sasa, ashemegi shemegi huku mwavua zipo.
Ndio.
Shemeji huyo.
huyo
Huyu
Kwa hivyo
shemeji.
shemeji kweli.
msilete hata mashemeji.
Sasa hapa kuganga ni mambo mawili, tuwe na shift.
Kabisa.
Ehe.
Ya nini?
Sasa wewe wakati si wewe kazini kuna siku yako ya kupumzika, baki na watoto.
Kwani sisi kwani nurses?
Na mimi siku yangu ya kupumzika ni baki na watoto. Unajua, tusione ulezi tukasahau kuna ndoa, tusione ulezi tukasahau kuna penzi, tusione tuandike mfanyikazi kuna maudhi.
Kweli, kweli. Kweli mama.
Usione hapo tutatoa, tutachafua penzi, na ukichafua penzi hakuna ndoa kwa sababu ya watoto.
Kweli. True.
Sasa tutaleta shida nyingi, watoto wataishi bila baba, watoto hawataishi maisha yale mungepanga nyinyi wenyewe waishi maisha bora. Kwa hivyo mambo mawili tukubaliane, mimi nikifanya kazi, tukikaa chini, watoto tujue wakilewa na mamangu tamii wakati fulani, naye mamako tumpelekea wakati fulani.
Hakuna siri, ni moja, leta ajuza kwa nyumba afanye kazi za ndani.
Siri
Ajuza atasaidia. Lakini sasa kama wewe unaenda unatafuta hostess inaitwaje?
atasaidia na hakuna
Hiyo shida yako hiyo.
Unasema watafuta?
Ajuza.
Ile jina jingine unasema
Hostess.
Hostess.
wanamvaa. Ngoja nikwambie, wacha nikwambie, mwanamke yoyote ni mrembo.
Utalia.
Abdalla atulii, wanawake wowote warembo.
Haya, macho hayadanganyi.
Wewe mjomba waitwa air hostess bana.
Ah, baba ankole wewe umesoma.
Anachokoza, msiende hivyo tutupe mada.
Ankole.
Wanaume hata ulete mtu amvaa gunia.
No, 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 no. Nimekata. Abdalla, hakuna hiyo.
Naam.
Au mtawaleta, utamleta mwenye kuangalia hivi, mwenye kuangalia hivi, atang'ara mwisho.
Ndio.
Wewe wa rafiki zako wakitembea ndani ya nyumba anakuambia, naona mfanyikazi mzuri, lakini mbona angalia hivi?
Anamuoa.
Wawambia hilo ni jicho ya pesa. Wewe wamtetea. Kwa hivyo hakuna mwanamke mbaya. Mwanamke ni kuvaa, kula, kujitunza. Huyu unamlipa mshahara, na usisahau ni mke, kuna kioo, anaona Nancy anavaa weave, anatoka ananiachia mtoto.
Na. Basi.
Naye atataka, ukimuuliza mbona umebadilisha mavazi, atakwambia mama, kwani nitakuwa nikikufanyia kazi miaka yote, hata mimi nataka nipate wangu hapo nje anioe. Kumbe ni Rashid uko naye ndani ya nyumba, ama Abdalla ama Owen ama Mdosi.
Na makosa iko wapi? Macho hayadanganyi.
Asante sana na muda umetupa kisogo mtazamaji, bila shaka tungependa kuendelea na mada ya leo ambapo tulikuwa tunasema, je, ni bora mwanamke kuacha kazi ili awalee watoto ikiwa jukumu la kulea ni jukumu muhimu sana, na kama alivyosema Bi Maliwaza pia Rashid naye Abdalla kuwa malezi ya watoto yasiweze kuchangia kuharibika kwa ndoa. Na shukran mtazamaji kwa kutazama Mduara wa Maliwaza, shukran kwa kutazama Kudzacha. Naitwa Nancy Onyancha, tukutane tena wiki ijayo papa hapa majaliwa.